Niongee na watu wengi. Sema prophesy.
Profesa
Okay, nisikilize. I tell the people there, they're shouting because they need good prophecy.
anasema anaona watu wanapiga kelele za shangwe kwa sababu wanataka utabiri.
They need a good prophecy, a beautiful prophecy, a sweet prophecy.
Wanataka unabii mtamu, unabii elengi, unabii mtamu.
They need a lengi prophecy. They need a lengi prophecy.
Elengi utamu.
Okay. But I just want to prophesy one thing.
Lakini anataka kutabiri kitu
And if you don't come,
na kwamba kama usipokuja
I don't know what your tomorrow is going to be.
na hawezi jua sasa kesho yako itakuwaje.
This is very serious.
Hii ni kitu makini sana.
Listen to me very carefully.
Sikiliza kwa makini, sikiliza sana.
There is someone here,
Kuna mtu mmoja hapa
is a man. Is a man.
ni mwanamume.
This person has been
Huyu mtu ako na ameshakuwa na
I see something like,
anaangalia ni kama anaona kitu kama
okay, I see a man,
sawa. Anaona mwanaume,
and I see, the thing that I see is like,
kitu anachoona ni kama kiko vile
he has been engaging in a witchcraft.
ako ni kama amefanya amechumbia kichawi.
He has been engaging in witchcraft. He has been doing witchcraft.
Amekuwa ni mtu mshiriki, anaamini ushirikina.
He has been doing,
Amekuwa akifanya ushirikina,
but it's not for his intention.
lakini sio kwa kupenda kwake.
And now when he came to the church,
Na kama akija kwenye kanisa
he stopped doing witchcraft.
na anajaribu kuzuiliwa na uchawi.
Let me make it clear in Swahili because your Swahili is not good.
Good, anasema amen.
Okay? Kuna mtu ninakuona ni mwanaume, nisikilize vizuri. Mara kwanza uko hapa kanisani ni mwanaume, wakati apostle anahubiri hapa, kuna kitu nikiona wakati nimekaa pale ambacho kilinishangaza sana. Nikaona kuna mwanaume humu ndani amekuja amekushika mkono, alafu huyu mwanaume alikuwa ni kama anaomba msaada. Anasema mbona mimi nimejaribu kutoka kwenye hivi vitu lakini nimeshindwa. Huyu mwanaume amekuwa before, kabla nyuma alikuwa anahusika kwenye ushirikina, japo haikuwa moja kwa moja, kwa sababu huyu mtu ni roho za ukoo. Kwenye ukoo wako na mizimu ambayo inamforce afanye vile, lakini huyu mtu hataki, na ni mwanaume yuko hapa na unatamani uache, unatamani uokoke, na mpaka sasa hivi ninavyozungumza na wewe ushaacha hayo mambo, lakini unafuatiliwa na wachawi kila siku, wanataka ushirikiane nao kufanya uchawi. Naona mwanaume, kimbia mbele haraka. This is a problem for these people.
Anasema hii ndio tatizo, watu wanataka utabiri mzuri, lakini utabiri huu ni wa kukusaidia.
Nisikilize, narudia tena mara mwisho. Wakati apostle anahubiri, kuna mwanaume nilimuona. Huyu mwanaume alikuwa ni kama anaomba msaada kwake. Alafu nikasikia katika roho ni kama anaongea, mbona mimi nimejaribu kutoka bado nafuatiliwa, wewe ulifanyeje? Ni mwanaume huko hapa, kuna roho za kichawi zinakufuatilia. Kuna roho za ukoo wenu zinakufuatia, zinataka uroge. Ni mwanaume na ulishawahi kujaribu lakini utaki kabisa, sasa hivi umeacha. Ila umeamua kufuata Mungu lakini bado ni tatizo. Mwanaume, kimbia hapa mbele.
Nzambe, Nzambe, Nzambe nanga, Nzambe, Nzambe nanga, Papa nanga, Papa nanga.
Kuja kwa maana nyingi. Kuna unabii unakuja kukuaminisha. Kuna unabii unakuja kukuaminisha. Kwa nini Kibaigwa sipendi sana nikienda Moshi, Arusha, anakuwa anatoa unabii sana. Kwa nini Kibaigwa sipendi kutoa unabii sana? Kwa sababu watu wanafunga mioyo yao. Unabii kazi yake ni kusaidia. Unavyoona unabii umetoka kwa ajili yako, Mungu kuna kitu anataka kukusaidia. Sasa shida ya watu wa Kibaigwa, unakuta anajua hii shida inanihusu, lakini anakaza moyo wake. Namshukuru mwanangu Fredi, leo nafunguliwa.
Hallelujah.
Apostle, kuna kitu Mungu ananiambia, deliver this boy.
Hallelujah. Shalom. Ile upako ambayo ilitumika juu yangu kuondoa uchawi kwenye maisha yangu, nataka kwa sehemu ya nguvu ya kadri ya uchawi inayomfuatilia yeye ije juu yake na awe total delivered. Yes. Ile nguvu, naomba utoe viatu kwa sababu kuna nguvu hautaizuia. Kwa yale mafuta ya Nabii Malaki.
Usikae opposite na mimi, inabidi ukae parallel.
Wangapi wako tayari huyu kaka afunguliwe leo? Sema, Mungu ya baba yangu Nabii Malaki, msaidie kijana huyu. Sema kwa moyo yote, Mungu wa baba yangu Malaki, msaidie kijana huyu kwa jina la Yesu. Kama tunaomba Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaki, Mungu wa Yakobo, Yakobo, Ibrahim, Isaka hatujawaona. Amen.
Distance.
Ndio maana anasema Mungu wa baba yangu Malaki, maana ni nabii namuona. Bwana asifiwe sana.
Na opposite
Ile sehemu ya nguvu Mungu amenipa
ndo parallel.
na iruhusu juu ya kijana huyu.
Kama one distance ndio
Sogea kidogo. Funga macho yako, weka mikono juu. Yesu. Yesu. Karabashanta. Rekepezeke takaserea botanza lama. Kanisa, nyosha mkono kuelekea huku. Huyu kijana ni mchawi mkubwa, anaitwa na mizimu mikubwa. Riposhekete ramasakatarabashanta. Kuna nguvu itashika miguu yake kisigino, na itachukua magoti ya mwili wake, na itachukua kiuno, itapanda kwenye tumbo na kitovu. Kuna kitu kama itachukuliwa kwenye kitovu, ataanza kuona moyo yake inaenda haraka. Hizi ni dalili za kufunguliwa yake. Yesu, ile neema ulinipa naachia juu yake. Naliita jina lake kutoka kwenye mizimu, naliita jina lake kutoka kwenye mapango, naliita jina lake kutoka kwenye makaburi, naliita jina lake kutoka kwenye hiyo minyororo ya uchawi leo, kwa jina la Yesu. Yes. Leo uchawi hii ni mwisho kwako. Wachawi leo hamtamfuata tena huyu kijana, maana Yesu anamtaka leo. Yesu anampaka leo. Yesu anampaka leo katika jina la Yesu. Nabii wa Mungu, niruhusu niweke mkono juu ya huyu kijana. Kuna nguvu kubwa hapa Inashika huyu kijana na hakuna nguvu ya uchawi ambayo itabaki. Naona moto kama radi inakuja juu yake, maana Mungu anaandaa maisha yake awe mtumishi mkubwa. Ni mtumishi wa Mungu mkubwa, ni mtumishi wa Mungu mkubwa, ni mtumishi wa Mungu mkubwa. Karabashantarabama. Kitovu yako mahali imeshikwa leo nairudisha kwa moto. Yes. Kwa moto ya Yesu. Achia kitovu yake leo. Mliichukua kitovu yake leo nairudisha, leo nairudisha kwake, nairudisha kwa maisha yake, nairudisha nyota yake, nairudisha hela yake, nairudisha afya yake, nairudisha baraka yake, nairudisha in the name of Jesus, the Son of living God. Moto kwenye hizo nyayo, uchawi ya nyayo, mmekuwa mkitaka kimbie Kibaigwa, mmekuwa mkimpeleka nje ya baraka, mmekuwa mkipiga hela zake, mmekuwa mkipiga maisha yake. Leo ni mwisho, leo ni mwisho, leo ni mwisho, leo ni mwisho, leo ni mwisho. In the name of Jesus. Rabashata. Ile sehemu ya nguvu iliyo ndani yako iingie ndani yako na iue uchawi yote, iue uganga yote, iue maagano yote, iue pepo yote, iue nguvu zote, iue majini yote. In the name of Jesus. Leo ni mwisho yako. Toka. Yes. Toka kwa jina la Yesu. Nasema leo ni mwisho yako. Yes. Kwa jina la Yesu. Achia! Achia! Kuanzia leo unaota unakula nyama za watu. Leo ni mwisho, leo ni mwisho, leo ni mwisho. Kula nyama za watu. In the name of Jesus. Pokea leo. Pokea afya yako. Kuanzia leo ninakuunganisha na madhabahu ya upako wa Nabii Malaki. In the name of Jesus. Kila mzigo kwenye mabega na utua, kila mzigo mzito, maisha magumu, kila unashika iendi na itua kwa upako ya Mungu ya Nabii Malaki. Pokea hii neema. Yeyote akikuona kuanzia leo akubariki. Popote kwenye biashara ufanikiwe. Hela ikija kwako ikae na maisha ya maendeleo. Kwa jina la Yesu. Sema leo namtoa kwenye uganga na uchawi iliyomshinda kwa damu ya Yesu mwana ya Mungu aliye hai. Natangaza kufunguliwa kwake kwa jina la Yesu. Nzambe.
Amen.
Karibu.